Kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu kule visiwani Zanzibar mpaka hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni ndugu yake na Ali Hassan Mwinyi, anaitwa Mpemba wa Simba, ametokea kule kwenye uchumi wa buluu Zanzibar kuja kuishuhudia gemu ya Vipers, akaribishwa kwenye kisinia au kisahani cha uwanja wa Mkapa. Huyu ni shabiki wa Simba, si mwingine ni Mpemba wa Simba. Vipi bwana?
Safi bwana, habari ya leo?
Salama za kwako?
Safi, mambo yanasemaje?
Safi. Vipi huko kwema, uchumi wa buluu?
Kweli kwema kuzuri, tunamshukuru kiongozi wetu Hussein Ali Mwinyi. Kwanza ukisikia uchumi wa buluu ni namna ya kuweka vitega uchumi vilio vingi ili wananchi wapate namna ya kujinasua katika maisha. Tumefungua maduka zaidi ya 560 pale Michezani, tumefungua maduka sehemu nyingine mbalimbali. Hii yote ni kukuza uchumi wa Zanzibar. Kikweli kwa nia moja na nia safi tumekuja kuwakilisha Simba Sports Club ambayo pia iko Tanzania.
Mmekuja kuiwakilisha na bila shaka umekuja kwa hamu kubwa sana kutamani kuona ushindi hapa dhidi ya Vipers.
Kwa kweli kwanza nishazoea kuona ushindi wa Simba hapa Dar es Salaam. Tumeona mechi mbalimbali tukiondoka na goli 2, goli 3, goli 4. Sisi tumeshazoea hapa. Na leo na 100%. Nilikuwa kule Vipers, bahati nzuri tukapata ushindi wa goli 1. Hatukuridhika sana, lakini kwa sababu ni ugenini na ndio game plan tulioenda nayo kwamba tukipata goli 1 tunapata pointi 3 basi inatutosha. Na sisi huwa hatutaki mbili mbili kwa kupata fedha ya mama, tunataka tupate ushindi wa goli.
Ushindi.
Ushindi ndio shida yetu. Mama tunajua anatupenda na hujai kuona matokeo kama haya, lakini aliposikia Simba inacheza akasema kila goli milioni 5. Bahati mbaya tuliteleza hapa Taifa tukahukumiwa na Raja, lakini tunawaahidi wa Tanzania, Simba plani yetu sio makundi. Sisi robo finali ni jambo la kawaida.
Mshacheza sana.
Ni jambo la kawaida, lakini sisi tunawaahidi watu wetu kwamba tunawapeleka nusu finali. Iwe isiwe, hapa lazima tupate pointi 3, tuende kule tukachukue 3 zetu, tuelekee robo finali.
Sasa leo mkipata ushindi bila shaka mtatumia vizuri uwanja wa nyumbani. Na imani kuanguka sio kuteleza, unasema hivyo?
Yeah. Kuteleza si kuanguka.
Kuteleza si kuanguka bila shaka.
Yeah.
Mnamwombea sana Horoya, lolote limkute mbele ya Raja. Hesabu hizi ziende sawa.
Hilo kwanza halina mjadala. Kama tumeshindwa kumfunga Raja sisi Simba Sports Club, wakubwa wote wanafungwa na Simba. Timu zote kubwa zinafungwa na Simba.
Unasema
Na Simba hakuna kumfunga.
kama nyinyi mmeshindwa kumfunga Raja
Hakuna kumfunga kwenye grupu letu, kundi letu. Na mara zote kundi tunalokaa sisi ndio linatoa bingwa wa Afrika. Tulikaa na Al Ahly, sisi tulimpiga, lakini alipata kwenda finali akachukua ubingwa. Na sisi tulimfunga hapa nyumbani.
nyumbani,
Na aliporudi kule kwao walivunja benchi la ufundi na mchezaji wetu akalazimisha kumchukua.
Luis
Na mtu yoyote ambaye anafanya kazi Simba Sports Club anajihakikishia umaarufu mkubwa. Kocha Mgunda wakati tunamchukua watu walibeza sana, kocha kuwazima, kocha hivi, lakini kwenda na kurudi mechi zote nje ndani alishinda.
ameshinda zote
Na tukaamua kumuongezea nguvu, tukamleta kocha kumuongezea nguvu, na mambo yetu unayoona ni moto. Raja sio timu ya kawaida. Pre-season Raja kacheza na Real Madrid kwa mbili, ya watu hawajui, hawaangalii, lakini kacheza na Real Madrid kwa mbili, Real dakika 87 ndio anapata goli kule.
pre-season,
Kwa hiyo ninachokuahidi, utaangalia mpira ambao ni mzuri, utaangalia mpira wa kuvutia, kwa sababu sisi hatuchezi vita siku zote. Mpira wa Simba sio vita.
sio vita.
Mpira wa Simba ni slow kuelekea golini. Tukifika katikati ndio unauona moto wetu.
Acha bana,
Kwa hiyo ninakuahidi kwamba tukitoka hapa uwanjani utanitafuta tena kuja kushuhudia nilichokwambia. Tunaanzia goli 2 kwenda mbele, si goli 1 kwenda mbele, si goli 1.
mbili hapo tuna milioni 10
Ndio maana nikakwambia na si goli 1. Na nakuahidi tutafanya kinachowezekana wale wasipate goli hata hili moja kabisa.
Vipers.
Na wenyewe wanajua hilo.
Maana na wao wanajua, wameshaanza kuita majina ya ovyo ovyo kwa mtandao,
Wanajua hilo. Yale ni mambo ya michezo. Mambo ya michezo hutokea popote.
kama vile mmepata hasira hivi.
Kupata hasira ni neno lile kukudharau mtu. Wakati sisi wamekuja hapa kama kawaida yetu, walikuwepo hapa kwa sababu tunacheza nao, wamekaa hapa uwanjani. Jana mpaka jioni watu wao wako hapa uwanjani.
Tumekaa nao, tunanunuliana maji, tunanunuliana madafu hapa jana usiku jioni walipokuja kufanya mazoezi, kwa sababu sisi hatuna kawaida ya kupokea wageni kwa kupitia nguvu za fitna. Sisi tuna kawaida ya kupokea wageni kwa kuwakarimu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na mechi ya leo, na viongozi wetu wawe na amani. Na ndio maana ninavyokuambia bwana FA ana kazi ngumu nyingi za kiserikali, lakini kasema iwe isiwe, tutafanya namna yoyote, tuangalie namna ya uwezekano wa kuja. Kama sio basi apatikane mwakilishi, kwa sababu unajua kama ilivyo sasa nchi yetu tunajenga kwa spidi ya hali ya juu. Tuna mikutano Arusha, tuna mikutano kama unavyomuona makamu wa rais yuko huko nje kupambania nchi yetu. Tunazungumzia mpira na maendeleo. Unajua mpira ni maendeleo, eh? Wakija wachezaji wa kigeni tunapata mapato, wachezaji wetu wa ndani wanapata fedha kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa kuinasua nchi katika mazingira ya umaskini kupitia mpira na sekta nyingine. Kwa hiyo tunapambana kwa hali ya juu, mali asili zetu ziweze kutusaidia. Na ndio maana unaona mechi tumepeleka hapa Benjamin William Mkapa. Hii sio mechi hizi ndogo ndogo za kupeleka viwanja vingine. Unajua ukitaja klabu kubwa Tanzania yenye uwezo mkubwa kwa sasa ni Simba Sports Club. Robo finali mara nne sio mchezo dada.
Sio mchezo.
Hakuna timu, wametoka Waganda, wametoka wako, tukabakia peke yetu mwaka juzi robo finali. Na leo tunaonesha hivyo. Mtu anakupigia makelele ukimuuliza kwa ligi gani, anaanza kusita, maana jawabu ya moja kwa moja hana. Kwa hiyo ninachokuahidi ni kwamba tunampiga Vipers hapa bila wasiwasi.
Anapigika Vipers. Vipers anapigika.
Bila wasiwasi.
Na bila biliani anapigika.
Yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja kule Zanzibar, yeye kazi yake ni kupita biriani. Akanambia, ndugu yangu niache kazi nije huku. Nikamwambia ipike biriani wale Zanzibar, mimi huku nawakilisha na wenzangu walioko huku.
Linaliwa Zanzibar, linachezwa kwa Mkapa.
Kabisa. Wewe uone, ukitaka ujue swala la ushindi, angalia watu walivyopendeza.
Yaani mmewaka
Kuna mtu anaitwa Muhammad.
na visit Tanzania.
Kuna mtu anaitwa Muhammad ya Miami. Huyo ni muuzaji mkubwa Afrika, Pampers kwa wale watoto wadogo, muuzaji mkubwa. Anambia, ndugu yangu wewe, kuanzia mavazi yote nadhamini mimi. Kuna mtu pale anaitwa Muhammad, lakini sitomsahau kabisa Kisuma 5G pale Temeke. Hao ni wadau wetu. Kisuma 5G yuko hapo. Kuna sehemu nzuri ya chakula, malazi na kila. Akanambia, ndugu yangu, swala la malazi ukiwa hapa, chakula na vitu vingine, akiwemo na DJ wake Saidu. Ni watu tunaowakubali sana. Tunafanya haya mapambano kwa kusaidiana na watu mbalimbali kwa namna mbalimbali. Wewe ufikirie waandishi wa habari toka asubuhi tuko nao hapa, tunashinda nao hapa. Kwa kweli tunapongeza sana. Ni jambo la kupongezwa sana. Uchovu uliokuwa nao jana tupokuwa kwenye hamasa, sikufikiria kama leo utafika mapema hivi. Lakini nimeshangaa nimeingia saa nyingi na paki gari na kuona kule, nikasema kwa kweli watu wanapambana. Kwa kweli tunashukuru sana sapota yenu waandishi wa habari, ni jambo la kusifiwa sana. Na tunawashukuru viongozi wenu pia kuweza kuwapa ruksa na kuwawezesha kufika katika matokeo kama haya. Mpira bila waandishi wa habari, nchi bila waandishi wa habari hakuna. Hakuna kitu chochote bila ya waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mmetufanya tujulikane Simba. Kama tungekuwa tunacheza na kupata pointi 3, hakuna vyombo vya habari, leo tusingekuwa tunajulikana.
Leo mnamkosa Kibu Dennis. Pengine kuna pengo lolote ulikuwepo Uganda na umeshuhudia mchezo ule, performance yake superb kabisa. Kocha Robertinho anaendelea kumwamini mtu ambaye kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakimkatia tamaa.
Kwa kweli kwamba mimi naomba niwaambie mashabiki wenzangu, wachezaji wote ni wetu. Wachezaji wote ni wetu. Kwa hiyo Kibu Denis tuna imani naye na wengine tuna imani nao, na mpira utaendelea. Kwa kukosekana kwa Kibu Denis ni pengo, kwa sababu ni mchezaji wetu, lakini naamini kuna watu wengi wa kumwakilisha yeye ambao tutaweza kufanya nao kazi. Wala msiwe na wasiwasi. Kibu Denis ni mambo ya kiufundi namna nyingine za injury, huwezi kulazimisha, na Mungu anapanga kila kitu juu. Lolote kwanza tunasema kun fayakun. Mungu akisema liwe litakuwa. Kwa kweli tumesikitishwa sana na leo tutakuwa na huzuni kidogo. Mchezaji wa majirani zetu pale Mtibwa amefariki dunia, na mpaka jana naongea na kiongozi wao Bwana Kifaru, yuko safarini anaelekea pale, nikampa salamu zangu za pole na kwa maana ya klabu, kwa sababu sisi sifa ya klabu yetu kila mtu ana nafasi kwa upande wake, tunaheshimishwa na viongozi wetu. Kwa hiyo hata mimi natoa salamu za klabu nikaonekana tumefanya jambo zuri. Kwa hiyo na wao tunawatakia wafanye msiba salama pamoja na msiba wao, na waonea huruma, kwa sababu pia wanakutana na msiba mwingine ambao kesho kutwa wanaenda kucheza nao mechi inayofuata, lakini nawatakia pole. Hey.
Mpepa tumemaliza bana.
Asante, nashukuru sana.
Shukrani.
Asante sana. Mungu.